Kama zote na hali kubwa kama zote na hadhi kama zote, nyota tano. Yani kama kawa.
Shwari shwari. Amina.
Habari?
Good.
Ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Mdogo wangu si unionjeshe basi kidogo.
Nakuonyesha baadaye. Wewe ni aje?
Kawaida sana mzee.
Safi kama safi.
Mnyama, msemaji, fresh kama kawa kabisa.
Msemaji. Ni aje? Kama kawa. Designer nani? Sijui nianze na nani hapa. Designer ambaye amehusika leo ni nani?
Twende, yuko ndani.
Yuko ndani utamjua baba.
Yuko ndani.
Utamjua.
Yuko ndani.
Anyway, labda kwa haraka sana, kwa Special Boy. Leo unajisikiaje mwanangu kwa sikia leo?
Leo niko full.
Kama kawaida.
Yes.
Hujapiga vitu vyako baba?
Kama vipi?
Kulewa nini?
Au waga silewi?
Tugandia hapa kwa sababu ya
Au si?
Mambo vipi?
Swali.
Salama upo?
Usalama upo.
Naona umevaa kishikaji, umependeza.
Ya.
Majina unaitwa nani vile?
Naitwa Juma.
Unaitwa Juma. Wewe ni mgeni rasmi ama tu wa kawaida?
Mgeni rasmi.
Mgeni rasmi.
Ya.
Mbona kama umefika nyuma kati muda ndo unaenda hivi?
Amna, unajua muda ambao ulipangiliwa so ndo tumefika.
Okay.
Eh.
Ama ulikuwa unasafiri unatokea South Africa ndo umefika leo?
Amna, natoka hapa hapa kambini tu.
Naona uko na washikaji wengine, sijui kwamba kwanza mnaitwaje kwa mfano?
Mimi naitwa Yoshua Lumona. Mimi ni mjomba wake wa Roc Nation. Huwa naishi FD 14 kwa 16.
Okay.
Huwa natokea hapo chini kidogo tu, naishi humu kambini Nyarugusu camping.
Okay.
Yaani tumekuja kwenye sherehe ya anku wetu. Huyu ndio anko mkubwa, anko mdogo ndio mimi hapa.
Okay, namuona.
Huwa anko mkubwa anaitwa Marabu Juma, huwa mimi naitwa Yoshua Lumona.
Okay.
Yaani hapa tumekuja kuwashindikiza tu watoto wa dada zetu. Huwa tumeshobokea sana hii sherehe na sisi hatuwezi tukakuja hivi hivi.
Mmeipa kwanza asilimia ngapi sherehe?
Hii sherehe hii tumewapa tu shukrani kwanza, kitu cha kwanza tumeombea Mungu tu sherehe iende vizuri na Mungu awafanikishe kwenye vitu vyote ambavyo wanatafuta. Yaani hapo hivi tumeshukuru sana.
Mgeni, okay, kwanza taratibu. Mgeni rasmi nyinyi ndio mko nyuma yake ama vipi? Kwa sababu naona mshikashika.
Yaani huyu hapa ni mkubwa wangu, unaona, na hawa ni wenzetu warafiki kama warafiki vile, unaona. Sasa tumekuja nao.
Mko mnapitia wapi? Kwanza nikiangalia macho yenu kama yapo kawaida kama inavyotakiwa. Okay, asante. Mnaweza tu mkaenda, usijali. Tuko pamoja. Ndio wifi ama vipi? Mambo vipi kwanza?
Poa.
Salama upo?
Upo.
Umeua.
Asante.
Unaitwa nani vile?
Labele.
Okay, wafomole naomba kwanza unipe dozi tatu. Unaelewa? Nipe dozi tatu. Okay, niambie kwanza wewe ni nani yangu?
Huyo ni friend.
Ni friend? Ni friend kiaje?
Ni friend tu, tumezoeana, ni rafiki yangu tuseme kifupi.
Ni rafiki yako kiufupi ama ndio umemlipia hii nani?
Na mimi nimemlipia.
Wewe ndio umemlipia. Kiaje sasa ndo suni hivyo unaanza kuelekea maandishi matatu. Tuambie kwanza vizuri ama ndo shemeji tu. Yaani ama ndo wifi?
Aliyekuwa.
Aliyekuwa. Wewe mwanamke unakubali kuitwa aliyekuwa?
Ndio.
Kiaje kwa mfano?
Ishatokea.
Ishatokea.
Yeah.
Neno moja basi kwa Fomole na ndo kwanza anaanza kuagaga hivi.
Namtakia safari njema tu.
Safari njema tu.
Yeah.
Sio kwake na kupenda wengine akikuacha wewe.
Kawaida watu tushachana.
Okay, karibuni kwenye sherehe ndo kwanza inaanza. Ya. Hapa tupo na Mrs. Edwin. Wewe. Nini? Mambo.
Poa.
Tunakukaribisha tu kwenye sherehe. Mbona kama unafoka?
Lazima nifoke.
Sio umependeza, unafoka kwa lipi tena?
You Toto.
Yaani mtu unamkaribisha hapo anakuambia kwamba eti kwamba kuna nini? Sisi tunamwambia unapendeza, tutake tukaribishe kwenye sherehe mamangu umewaka.
Asante.
Shilingi ngapi?
200.
200. 200 kwa haraka haraka wanasemaga ile hela kubwa kama amechukua kama Ya kichele.
200 ya kichele.
Mimi nakukubali mwanangu, unaweza kuwa hata umechukua 500,000. Asante na karibu sana kwenye sherehe. Ya kama nilivyokuambia, so ndo show kwanza inaanza. Talent Music imejiandaa kweli. Okay, kama unavyoona watu wakubwa wakubwa ndio wanajumuika nasi kwa siku ya leo. Hapa kuko na mnyamwezi fulani hapa. Anaweza tu akajitambulisha kwa majina, anaitwa nani? Sio mbaya, mambo vipi?
Poa poa.
Salama upo?
Upo kabisa.
Unaweza kutuambia nini kwa siku ya leo kwa sababu nikikuona kwa muonekano wako umejiandaa?
Ya, nimejiandaa kabisa kwa sababu kitu kinachokuja kufanyika leo sio kitu cha kawaida.
Okay, sio kitu cha kitoto yani.
Ya, pia na wenyewe Talent Music wamejiandaa pia.
Wamejiandaa kabisa. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Bygen Fox.
Bygen Fox. Sasa jina lako ndefu mwanangu, so inamaanisha nini hivyo?
Yaani jina hilo linamaanisha kwanza mimi mwenyewe nilivyo, Na ninavyoweza pia, na ndio maana niliamua kujipanga by Jen Fox. Lina maana kubwa.
Okay. Asante kwanza kwa muda wako. So ndo kwanza show inaanza, unaweza kukaribia tu, haina shida. Asante sana. Vipi?
Niko poa.
Salama upo?
Yeah, niko poa.
Naona upo na Mnyamwezi huko nyuma na kuchunga.
Eh, bana.
Mambo vipi kwanza?
Tuko poa.
Umewaka Kinyamwezi mwanangu.
Ah, unyamwezi mwingi si unajua tena. Eh.
Unaweza kutuambia nini kwanza kwa siku ya leo na vipi kuhusiana na tuseme kwamba na kupata aliko kufika kwa siku ya leo, umekubaliaje na show pia umeionaje wewe kama wewe mpaka ukaona
Ah, mimi nakubali kwanza maana mpaka muona Grand Music tumetua sehemu kama hii basi ujue sio kitu cha kitoto kwa sababu si hatuendi sehemu ni sehemu.
Okay.
Kwa hiyo ukiona sehemu si tumetua Grand Music kama Grand Music basi ujue uhakika upo.
Uhakika upo bila shaka.
Yeah.
Huko nyuma nimemwona jamaa fulani huko mwanangu, ndo shilingi ngapi hivyo umetumia kuwa naye
Ah, huyo ni bodyguard.
Ni mwigizaji?
Bodyguard, bodyguard.
Okay, bodyguard wako kama ninavyomwona. Tukiangalia kwanza kwa jumla, muonekano wako umevalia kama shilingi ngapi?
Ah,
Kinyamwezi mwanangu hapo sikufichi. Usio hata umechukua hata 500,000 hapo sikosei.
yani hapo hadi ukaa chini, sema kawaida tu. Eh.
Kaa chini sema kawaida nitakuwa maisha yangu.
Ah, nikisema kawaida kwangu mimi kuvaa hivi kawaida.
Kawaida sana.
Yeah.
Vipi kuhusiana na show, uta perform ama umekuja tu kama mwaliko?
Ah, si tumealikwa kama Grand Music, kwa hiyo hatujajua sheria aiza ratiba imekaaje. Ikitokea uperform utaperform, lakini kama haiwezekani pia tumekuja kumpa mwanetu support kama msanii mwenzetu, kwa sababu leo kwake inaweza katokea kwamba kesho ikawa zamu yetu pia, that's why tuko hapa.
Okay, unasikia watu wengi wanasema kwamba show hawajajua kama ni ipi ndo inatangazwa kama ni nini hawaelewi. Wewe kama wewe ulivyoambiwa mpaka ukapata mwaliko, uliambiwa ni nini ambayo inafanyika kwa siku ya leo?
Ah, mimi nachojua mimi ni uzinduzi wa EP, Talent Music HQ ndo wana uzinduzi wao wa EP yao leo. Yeah, that's why tuko hapa. Ina maana tumepewa mwaliko kama wasanii wenzetu kuja kuwatoa kwa show love kutokana kwamba na hali halisi iliyopo hapa ya.
Okay, umeua Kinyamwezi. Kwanza nikupe hongera pia, asante kwa muda wako na Mungu akubariki.
Thank you, I love you.
Okay, I love you so much.